Labda makamu mwenyekiti, kuna jambo unalotaka kuongea kabla hajaongea naye mama mwenyekiti ana mengi. Karibu makamu mwenyekiti, angalau mwambie karibu tena kwenye kazi hii ya ufalme. Haleluya.
Amina. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana apewe sifa. Hebu tumshangilie Mungu kwa matendo makuu anayoyatufanyia. Kwanza nimshukuru Mungu sana sana, zaidi ya sana. Namshukuru Mungu kwa kumuona mdogo wangu, rafiki yangu ambaye nimeongoza naye kwa bila mikwamo yoyote. Tulipokuwa tunakwama tulikuwa tunatiana moyo.
Amen.
Ninavyomuona leo nimejisikia vizuri. Huyu dada amepita kwenye changamoto na ibilisi akatushambulia viongozi, mimi na yeye, na mimi nikaa kwenye changamoto kwa muda wa mwaka mmoja na sasa na nusu, lakini Mungu akaniponya. Ikabidi nije niangalie, niendeshe gurudumu la wanawake, kwa sababu huyu mwenzangu alikuwa yuko nje ya nchi. Tusingeacha kazi ya Mungu ilale. Mungu akanitia nguvu, nikasimama, nikashikamana na wanawake. Wanawake, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki kwa kuniamini. Mungu awabariki kwa kutuombea kila Jumamosi. Nakumbuka huyu dada anaitwa Haika, Mungu ambariki, na wamama wengine wote tuliokuwa tunakuja Jumamosi, hatuawachi kutuombea viongozi. Na mimi nilikuwa napiga magoti kwa niaba ya Mama Buhatwa. Mama Buhatwa hakuwepo, lakini nilikuwa napiga magoti kwa niaba yake. Maneno mengi yalipita, lakini mwanadamu ameumbwa kuongea. Sasa na wewe usiongee kama wao, ila mshukuru Mungu. Sasa baada ya hapo nimwambie tu Mungu asante. Mama Buhatwa tulikuwa tunawasiliana, alikuwa ananipigia simu, ananitia moyo, na mimi nilikuwa namtia moyo sana.
Amen.
Amina. Kwa hiyo Mama Buhatwa, umerudi nyumbani, karibu, kazi inaendelea.
Amen. Amen.
Tuendelee kupambana, kimbilia taji.
Asante, asante, asante sana.
Maana hapo sio kwa kutembea, hapo tukimbie sasa. Na Mungu akutie nguvu.
Asante sana.
Nashukuru kwamba umepona, na mimi Mungu ameniponya.
Amen. Asante.
Kwa hiyo kazi tusonge mbele tukishikamana wote tukiwa wamoja, na Mungu akubariki sana.
Asante. Amen. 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 Asante.